Kuna kitu Coast watakuwa wamejifunza, kwa sababu siku zote sisi watu wa mpira, si ndio? Huwezi ukaandaa timu kila siku ya kupambana na timu fulani. Unapoandaa timu manake unakuwa na plans zako, objective yako. Kila timu kwenye ligi inapoingia inakuwa na malengo, sio? Sasa wewe uwezekani timu yako ukawa unaiandaa lengo lake ni moja tu, kuikazia timu fulani, kwamba tukikutana na watu fulani ndo tukaze, tukikutana na watu wengine tulegeze. Sasa unapolegeza vile, madhara yake ndo yanakuwa kama haya sasa. Kwa hiyo kipigo alichokipokea Coast leo, mimi nasema kwanza hakikumtosha, itakiwa apigwe zaidi ya hiki ili anaposhuka daraja awe na adabu, kwa sababu klabu kubwa kama za hizi Simba na Yanga mara nyingi huwa hazikamiwi, sawa? Sasa usiandae timu yako kwa ajili ya kuikamia Yanga tu, alafu ukajisahau kwenye mambo mengine. Sasa unapojisahau kwenye mambo mengine, ndio mwisho wa siku unakutana na timu nyingine sasa ambayo na yenyewe ina shida, inabidi ikuadhibu, inakutandika ili uwe na adabu. Sasa hii ni laana. Umeelewa? Hii ni laana, nyinyi mnaelewa laana ya nini? Kwa hiyo Coast huko wanakoenda waende watusalimie. Hii ndio ligi kuu. Ligi kuu unapokuja lazima uwe na heshima. Sawa bwana? Lakini kwa wenzetu Simba, kwa wenzetu washa hiyo. Kwa wenzetu Simba hao. Maisha hii. Sasa kwa wenzetu Simba sisi tunawaambia kama wao kweli wanajiona wako vizuri, huo ubingwa wanaoshangilia kama wanaweza waweke hilo kombe mezani tugombee tena upya kama wao wanaweza.
Yaani waweke kombe ile.
Yani hili si wamechukua wao wahesabike kama mabingwa. Sasa kile kikombe kile wakiweke hapa afu waone, tuwapige tuwapige kwenye hicho kikombe chao, tuwapige na tarehe 25, tuwapige na kwenye ngao ya jamii, ili sasa tutengeneze ile heshima, kwa sababu tunaweza kufanya hivyo back to back. Sisi tumemwambia mzee Mpili, mzee sikiliza, usijisogeze sogeze sana kwa hawa watu, wataanza kukurubuni. Kama unaona mambo yanakuzidi, tuletee sisi vijana, kwa sababu mzee yule kidogo ana huruma, anawapiga goli moja wanatulia, sina tupige nyingi. Kwa hiyo tuna mchakato wa kumtafuta, ile mizigo tushike wenyewe sasa, tuwashughulikie vizuri, tushike wenyewe, kwa sababu yule mzee ana huruma, si hataki kuweka huruma kwenye hili.
Yaani ile mizigo ya mzee mwichukue nyinyi.
Na wao kama kweli wanajiamini, si wamechukua sasa, walilete hilo hilo walilolichukua hilo, tupambanie sisi na wao, afu tujue nani ndo mwanaume katika hii nchi.
Jimmy, umesema ubingwa wa Simba ni wa mikoani, wamechukua kwa timu za mikoani.
Kwa timu za mikoani hiyo iko wazi.
Yanga katika michezo miwili waliopoteza, wamepoteza dhidi ya timu za mikoani. Mlishindwaje kushinda kwenye timu hizo za mikoani mkawa mabingwa?
Ndio maana nakueleza kuna vilabu vinaandaliwa kwa ajili ya kuikomalia Yanga tu. Umeelewa? Inaweza kaa mkoani, inaweza kaa hapa Dar es Salaam, lakini yenyewe inaandaliwa kwa kuikomalia Yanga tu. Hiyo sisi tunawaheshimu, na adhabu yake ndio inakuwa kama hivi, kushuka daraja tu, hamna kingine. Kwa huyu atashuka daraja na atashuka tu, watake wasitake atashuka. Coast atashuka tu. Umeelewa? Kwa sababu ya kihelehele cha kumkazia mtu mmoja. Haya, tukija katika hiyo hoja yako unasema sijui Yanga na Yanga ni klabu inaweza ikafungwa, si ndio? Kama klabu zingine zote zile. Kwa hiyo ni kawaida. Ila nachoongelea mimi mazingira ya ubingwa wa Simba ndio tunaouzungumzia hapa. Ni mazingira ambayo hakuna means of fairness. Sio kama umenielewa? Sawa, sio kama timu yao ni mbaya. Iko vizuri. Lakini kuna mazingira yale ya ushindani wa uwanjani, kuna muda huonekani. Kwa mfano kama hii mechi ya leo. Sawa? Kwa mfano kama hii mechi ya leo, ukimtazama Coast jinsi alivyocheza kipindi cha kwanza. Sawa? Mtu unaweza kawa na doubt, ndio Coast kweli unayefahamu au kwa sababu ndio hapo katika kipindi cha mpito. Umeelewa? Lakini kipindi cha pili unakuta wamecheza vizuri. Sasa kwa mtu anayejua mpira akijiongeza zaidi anaona hapa labda kuna namna. Alafu umwekee Simba ubingwa mezani. Anataka pointi moja, alafu akuache, inakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo kwa hivi vitimu vidogo vidogo vya mikoani ndio vimecontribute asilimia kubwa ya kumpa Simba ubingwa. Lakini kama ingekuwa baada ya vitimu vyote vya mikoani kucheza vikakusanya points, alafu hao wanaume wawili wakakutana, mmoja amue nani awe bingwa, tungekuwa tunawapiga kila siku hawa, na hawa tutapiga kila siku. Na hata huu ubingwa wao kwanza umeshatuchefua, ndio nataka tuwapige vizuri. Na sasa hivi sasa nataka tumpige bingwa. Sio tarehe 25 tu. Sio tarehe 25 tu. Tutapiga tutakapokutana naye popote, kwa sababu heshima nzuri ya ubingwa unatakiwa umfunge mpinzani wako, sawa?
Heshima nzuri ya ubingwa inatakiwa umpige mpinzani wako. Leo umeona wamechukua ubingwa hapa, lakini wote kimya, wameloa. Wanakumbuka tarehe 3 tu.
Si wamezoea ubingwa?
Sasa wangekuwa wameuzoea ubingwa basi wangekuwa wanaongozao kwa kuchukua mara nyingi. Si ndio tumechukua mara nyingi? Nani anayepaswa kuuzoea? Si ndio tumezoea ubingwa, ndio maana tunaona kawaida. Sasa tumeamua tuwabadilikie, tuwe tunawapiga wao. Hamna kitu kizuri kama kumpiga bingwa. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo tutapiga, tutawapiga tu. Sasa wao si wanasema back to back 10 years. Na sisi back to back kwao 10 years. Tutapiga 10 years.
Utampiga Simba mara 10.
10 years wakichukua tu ubingwa, madhara yake wanapigwa na Yanga. Yaani ndio tutakuwa tunafanya hivyo. Sasa tuwapige tu. Yaani hivyo tu sasa hivi. Wakichukua ubingwa, yani yule msemaji wao akisema back to back, na sisi huku Yanga tunakuja tena back to back kwao. Tunapiga.
Ikiwa kama shabiki wa mabingwa, huyo shabiki wa Yanga anachokiongea kielewi. Anasema kombe tuweke mezani. Wakumbuke Tusker walikimbia hao mezani. Tukaandaa mtani jembe, vipigo mara mbili mfululizo, pesa zimeweka mezani, vipigo wanakimbia. Haya mbakia ya kwenye ligi ataongea tu. Kombe la mtani jembe mara mbili, kafa tatu, kafa mbili, akasusa. Kafa tatu, kafa mbili, akasusa. Hivyo vyote ndio mezani hiyo. Kichobakia kuongea kwa ataongea. Kazi yake atatufunga sisi, sio sehemu ya vikombe. Sehemu ya vikombe tunamburuza. Kama mwaka jana FA robo finali, kafa miti minne, kakimbiana. Tunamsubiri tena wapi kule kwenye vikombe hatumwachi. Kwenye vikombe hatumwachi. Kwenye kikombe tena yote hatumwachi. Kinachojulikana na FIFA na au cha kupata tiketi yote kwenda kimataifa. Mapinduzi huko atashinda. Kikombe chochote chenye tiketi ya mashindano ya kimataifa, Yanga anapoingia tunakuchana. Kikombe chochote chenye kufika hela milioni 100 tunakutatua. Mapinduzi Cup milioni 15 utatufunga. Mtani jembe milioni 100 tumekutatua. Kombe lolote la kuku utabeba, labda la kahawa ndo utabeba. Ni hilo tu.